So mi na like kwanza huko nyumbani sistangu ni kichwa ngumu, atakikani huko. Mimi nikamleta Nairobi nikijua huku ndio at least anaweza change. Juu at least tunakaa tunaweza bond vizuri mpaka nimemtafutia shule na huyo anajua vile sistangu, huyo anajua sistangu vile anasumbua.
Babe, acha ni explain.
We,
Sasa wacha hadi niongee. Sasa utaki hata niongee.
unataka kuongea nini?
Niaje mzito? Simtusaidie kidogo tu dakika moja. Niaje mami? Oya, ni nyinyi tu dakika moja tu, sina ubaya. Niaje? Haturekod, usidhani ni kurekod, tuna rekod. Sina ubaya, niaje? Mazee tunaomba tu ma subscribers, hatuna noma. Maybe umetuona pahali, acha niwaonyeshe tu. Are you fan of content creation?
Yeah, I love content creation.
Acha niwaonyeshe tu tafadhalini. Mi nawaomba tu ka favor tu. Utaniomba favor jakosea pahali. Mmeona hii sura pale? Na nyinyi wa Kenya, wa Kenya. Nauliza tu juu nashtuka bana, si tunatia bidii hapa kumbe hatujulikani bana.
Si ni Wakenya, si ni Wakenya.
Acha ni buy data tu haraka haraka, sina ubaya. Mmewahi sikia Comrades Flavour?
Comrades Flavour. Hebu ushaisikia Comrades Flavour?
Ni kama
Umesikia wapi?
Mnafanyanga content gani?
Sisi hufanya family content sana sana za anything to do with the marriages, relationship.
Mhm.
Huwa tunakuja at times tunaweza surprise ma watu na gifts.
Okay.
Na saizi hata tuko kwa street juu ya mambo mengi, unajua. One, hii month ndio imekuwa Mother's Day. So sana sana tuna appreciate young mothers sana sana. Hii yetu kwa channel we try to appreciate young mothers. So tunaulizia hata mtu akipita, if you know any young mother anywhere, you let us know, tukwambie criteria gani tuna appreciate as a way of giving back to community.
Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Juu si kila time tutakuwa tunaomba support, pia lazima usaidiane, watu waone hii support tunakupatia unafanyia nini. Sina get. Ndio hiyo, si kazi mbaya.
Oh.
Naweza shika shika tu mchambue chambue tu na madam.
Okay.
Sio ndo kazi si hufanya sana sana, tuna approach tu watu kwa barabara sana, and then pia tunajaribu kuleta positivity kwa marriages kidogo.
Mm. Mhm.
Unajua siku hizi bana watu wanaachana sana, sijui ni lack of direction ama ni lack of nini. So tunajaribu tu kumotivate watu at least tukuwe in a way tu yenye tunaweza helpiana. It's a way of playing your role in the society. Sasa nimeona nikasema acha tu niwasumbue kidogo, mnisubscribe. Hata wifi iko open, hata sitakangi mtumie yenu. Najua hiyo sitaki muharibu data zenu, mnisubscribe tu. When you help us, you help people.
So tuna subscribe kwa simu yako, si simu zetu.
Kwa simu zenu. Mi nimewasha tu wifi, unaenda tu hapo hotspot tu kwa wifi yako utapata jina yangu, ingia then tu subscribe tafadhali.
Oh. Oh. Sawa.
Uchangamke juu hadi tulikuwa na haraka.
Ya haraka haraka tu I'll be done.
Sawa.
Nyie hamtaki hii gift offer ya nini ya movie kesho IMAX? Are you a fan of movie, mami?
Mm.
Mungependa? Madam akishasema mama si ni your guy.
Madam akisema ni hivyo.
You have to respect women. Kwanza this is your month. Ukisema kitu ni hivi ni hivi, si ndio?
Mm.
Father's Day inakuja pia, huwa tuna reward Father's Day men who are fathers though.
Mm.
Unajua labda huu hujafika hiyo kiwango ya kuitwa father, sasa tuwezi sema ah, hiyo unadanganya.
Mimi ni mzae, mimi ni mzae.
Ni mzee mami ako
Mimi ni mzae.
Mm.
naka
Hii ndevu yote bana. Hmm?
unaweza kuwa uko na ndevu na unaogopa hii mambo ya kuzaa.
Mimi ni mzee.
Unajua watu iogopa sana.
Mzee.
You're a dad lakini
Yeah, I'm a dad of one.
one
Yeah.
Mm.
I'm a dad of, yep.
with her by amkai kusema ukweli.
This is my wife bana.
Ati with her.
Eh? This is my wife. I'm a dad of one.
Sinaona hata tuko vibaya. Sinaona for 41 si mchezo.
Mm. Kweli kweli.
So we are doing a good job.
Umesha subscribe?
Kini ni.
Ah, sawa.
Nimesubscribe. Unaweza finya bell.
Oh, nifinye. Okay. Ati?
Ndio wakuchokoze chokoze.
Okay.
Hey, unataka unsubscribe?
Ah, nimesubscribe.
Hey, makosha.
Hapana.
Alikupeleka out on 14th on nini on Mother's Day on Sunday
Tulikuwa kanisa.
after kanisa.
Kanisa muhimu, kanisa muhimu.
Bro, hiyo siku ndio uliamua tu uende kanisa. Tunakupima sana.
Eh?
Hizi siku zote uendangi kanisa, sasa ukasema tu hiyo siku mchangamke ndio usi. Kuna ka gift alikubuyia Mother's Day?
Mm.
Najua unadanganya lakini sawa tu.
Lakini gift muhimu, gift lazima.
Sidanganyi, alinibaia.
Unajua akishaleta kamjuni.
Is it mkubwa? Tunajaribu in a way kumotivate the rest. Maybe unaweza niambia your honest opinion if you are comfortable kwa camera, for the sake of others learning. Why I ask men one question.
Acha tuseme tu ni myang.
Nikuulize swali tu kwa kamera sasa. You are a dad, right? Mtu akikuona sahii ndo hii channel.
Oh.
So umeona ni kitu fine. So acha niulize swali.
Hope itakaa juu.
If you are comfortable, I just want to take as we discuss history ya movie. So I want to discuss something ya Mother's Day na itakuwa unfair kama mimi siwaambii nawaambia watu wengine. Are you comfortable kwa kamera kwanza?
Ina depend ni nini juu pia tuko na haraka.
Something positive too.
Okay.
Na you may win yourself a movie night tomorrow.
Haina noma.
Tafadhali si maswali za shule hata. Tusimame tu hapa. Mami kuja na huku. Kuja na huku hapa juu.
Nani? Mimi?
Eh, wewe juu.
Okay.
Juu kabisa, panda na juu.
Babe, uko comfortable?
Uko comfortable kwanza?
Ukiwa comfortable niko sawa.
Ni kisi kitu mkubwa katikati tu. Si unatuona vizuri? 1 2 1 2 iko sawa? Nikuulize. You're a young dad kwanza.
Yeah.
You have a kid, mtoto ni old? Ulizanga wa mama juu wa baba wajuangi hata mtoto.
Yako 2 years.
Ako 2 years.
Eh.
Ina hiyo economy, nikuulize swali. With this economy, is it challenging raising a kid? Honestly too.
But definitely hiyo ni sure bet. Like it's really a challenge, it's tough with the economy, bills, unajua. Yeah, so saa zingine inakuwa ngori, lakini tunajaribu. Najua hii economy ya Kasongo ni tough, ni tough.
Na niulize mami, mi nataka tu honest. Remember the day you were pregnant. What was his first reaction?
First reaction,
Kama alikuruka sema tu.
hakuruka, alishtuka cause bado alishtuka kwanza. Eh, cause haikukuwa kitu like haikukuwa ile tulikuwa tuna expect, ilikuja tu randomly, but after hapo ali accept.
Unaware. Has it changed your life as a mother? Seeing yourself as a young girl then you as a mother.
Haija change, imefanya tu nimekuwa mature kind of.
Bado ulikuwa na utoto.
Eh, nilikuwa na utoto.
So you really admit this guy went through much ku withstand utoto zako mpaka sahi. Ama namna gani?
Kitu kama hiyo.
How are you handling the utoto in and the mature saizi? Because pia hiyo ni trajectory na change in many things.
Well, unajua love is a beautiful thing by the way. So once you spot love na upende msee, pia ukimkubali, ukikubali kumpenda unakubali pia chenye amekuja nacho. So kama alikuja na utoto, kubali hiyo utoto. Kama unataka ichange, we ichange, unapata.
Flow nayo.
Exactly. So usiseme ati juu amekuja amekuletea utoto, ati sasa utampenda ati juu amekuja na utoto.
Nikuulize one thing saizi. You as a young dad, what thing have you learned yenye unaweza advise young people juu? Saizi niko sure unaona maboy wengine wanaingia in marriage na wana idea. We sahii at least umeanza kubobea bobea juu umekaa hapo. Ni advice gani unaweza patia the young nini?
Well, honestly, first kitu ya kwanza, being a dad is something nice by the way. It's a good feeling. Kwanza juu ushajua tayari uko fertile, unaona? It's something good, but as it goes on, the challenges pia zinaingia. Kuna tule tu regrets obvious unapata like, hapa nikaa nilimess juu ya hizi mizigo zote, unaona? At first ilikuwa feeling fiti, unaona? But ikifika mahali, inaanza kuwa tough.
Responsibilities.
So mi kitu naweza advise wasee, ka uko ready, wacha nayo kwanza. As much as unataka kuwa mzae na unapenda huyu dem, ka uko ready achana nayo. Ni ngori, ni ngori mbaya.
Kuna the good days lakini bad days hawa.
Bad days ndio mbaya. So weka uko ready, achana nayo.
Wazazi wako wanamjua? Wazazi wake?
Mimi nampeleka hadi mtaa.
What was your reception kwao sana sana?
Anajulikana.
Jua kwa msichana ndo ngori.
Well,
Na by then niambie experience ulifeel aje hiyo day one unaenda, cause niko sure kuna ile anxiousness. Kuna ile no.
one thing
Ulienda before after kupata mtoi?
ilikuwa before.
Before. Oh.
Tukienda hakuwa amepata mtoi na definitely ilikuwa kitu fiti kwangu juu All my life mimi nikiambia whenever mzae wangu ama madhe alikuwa asikia akona kadem, alikuwa akona kadem, alikuwa na nice. So hajai kuwa na shida na nikidate. So hata time nilimpeleka, they were so welcoming, walimpenda 'cause she's nice pia. Yeah, she's nice.
Na kwao vile ulienda kwao?
Kwao It was nice pia.
Kama walijam tuambie tu, ndio si pia tukienda zetu tukue tu ready.
Ah, zi.
Unajua hii channel watu na learn tu hizi vitu vile.
Hawakujam 'cause hata alikuwa ashawaambia she's seeing someone. So yeah, na akawaambia anaweza leta mtu. So time tulienda ilikuwa tu fine.
Mami, we kwao ukienda ulitense?
Obvious. Ni siku ya kwanza hujui vile wanaweza kuaccept. So unasikianga ma mother in law but niliacceptiwa vizuri
Kila mtu alikuchukua positively.
kabisa.
Hawako kuwe kuoshe matumbo. Unajua wengine complain ati nilikuja kwenu mnaniweka tu nioshe matumbo, nikashangaa kwani matumbo hii haifai kuoshwa ama ni?
Mwanaume alikuwa ananishikilia hiyo side sana. Nikienda wanasema, ah, sijaribu hapo.
Ah, huyu I always have a back.
Wow. Ama you are just lucky umepata good partner, si ndio?
Yes, of course.
Hebu niambie kitu like you saizi. Unaweza advise wasichana wadogo wasipitie vitu zingine mbaya labda ulipitia na kuna zile nzuri umepitia. Msichana anaingia kwa ndoa ajipange aje sasa?
Msichana anaingia kwa ndoa. Hai, mi hata
Ama aende tu imlipitie huko.
Kiumane mbele.
naweza sema as vile amesema, love is a beautiful thing. Ukipata mtu mna respectiana, mnaelewana tu vizuri, kila kitu iko sawa, mna flow nayo, na pia kama uko capable of your marriage, si eti mnaenda tu fuana huko mbele hujui vile kuko.
Do you have any regrets kwa hii marriage?
Mjipange pia.
Kwani unafikiria?
Si, ai, hakuna, hakuna, hakuna.
Sema, sema tu. Songa hivi kidogo tu ndio mamia tani hivi uonekane kwa kamera tu kidogo hivi. Any regrets?
Na
Any big mistake ama confession ushaifanya?
big mistake in which way?
Maybe unajua bado maybe kuna siku ulimdharau ukidhani hawezi na akaweza.
Hapana, sijai mdharau.
Kila kitu iko sawa. Mkipatana, were you financially stable ama hizo zingine zimekujanga tu on their own?
Yeah. Sasa tulikuwa tu mahali.
Wow. Do you believe ati mtoto kuja na sahani yake? Is there a way vile mtoto alikuja sahani yako iliongezeka?
Hapana. Hapana. Mtu yeye akikuja anakuja hivyo.
Bongo.
Mi siamini hiyo kitu 'cause ime change a lot of things.
Kama
Yeah. The struggle kwanza ndio iliongezeka.
Alafu sasa saizi nikuulize, ukiangalia vile ulimpata na saizi, as in, has she improved ama?
Kwanza let's say as much as ilileta struggle, it'll bring a lot of improvement kwa life yangu na pia kwake, 'cause pia unapata vile ulikuwa unapiga hustle, una grind double. Juu unajua kuna kitu ingine imeongezeka unapata. So unapata umeongeza energy ya hustle kabisa. So unaweza sema ime bring improvement. Yeah, 'cause imenisaidia kujituma even more. Si kama vile nilikuwa solo. Juu nilikuwa najua ni mimi tu.
Wow.
Lakini sasa hizi unaona niko na jeshi mzima kwa nyumba sasa.
Kuna watu, kuna jeshi. Mami wanaulizanga most couple, ukiniona na couple ni wengi kwa hii channel.
Lazima.
First borns hukuja na lot of changamoto. One, wanaume huwekelewa first borns most of the times. Unapata ulicheat pahali ukamwekelea mtoto juu yeye ndiye alikuwa na roho safi, yeye aka accept mtoto ni wake ama si wake.
Mtoto ni wake.
Najua huwezi sema si wake.
Ah, ni wake.
Nikichukua mashini huko nyuma uko sure huwezi tetemeka ya DNA?
Ah, siwezi tetemeka.
Sema kweli, usijiaibishe mbele ya Mungu.
Siwezi kabisa. Mbele ya Mungu.
Nichukue kwa bag tujaribu.
Chukua.
Hautafail?
Siwezi faint.
Bro, if you learn today si wako unaweza fanya nini?
We.
Honestly,
Sijui, definitely siwezi lea mtoto wa msee. So mi nikajua tu ni wangu msee, mi naishia.
rather that.
Mi najitoa.
Do you think it will be easy for you to love again?
Definitely not. After hiyo haiwezi.
Can you trust any other woman?
Na
Ndio maana mnaona kwa nini hata mimi naingianga biashara za watu juu nishaifanyiwa hivyo. So na imaginingi ikakukua, will you ever love?
hiyo kitu inauma ba.
Huwezi hata marry, right? Have you ever cheated on your guy? 'Cause hata kucheat pia inauma.
Hapana.
Ukichitiwa na bibi yako unaweza mchukua back?
Ni noma. Mi by the way siwezi advise wasee wa cheat.
Kusema tu kweli. Huwezi?
Kucheat ni noma, nishaikuwa hapo.
Ushaichitiwa before her?
Shapigwa heartbreak moja mbaya, so before her. So mi siwezi advise wasee wa cheat.
How did you heal, by the way?
Hmm?
How did you heal?
Well, unajidistract tu na vitu mob. But yeah, it took me time.
But it took you time. Break ilikuwa ya how long ndio upate huyu?
Tena niligonga kaa mwaka na nusu hivi nonstop without seeing a lady, but with time ilikam tu.
Yeah. Have you ever cheated on him?
Sijai.
Usifanye hivyo nikuulize simu ni sanitize niangalie.
Yeye ndo the first guy.
Niangalie.
Sijai.
Niangalie simu.
Sijai like
Ah, ah, tuangalie simu messages ndio useme ukweli. Niangalie.
Kwani unaogopa?
kwani kulikuwa na
But alinishow yeye ndio mi ndio the first guy wake, so tuseme
Ah, ah, hakuna first si issue. Hao watu wa first ndio wapana. Unaweza kuwa first na kuna second. In everywhere where there is first there has to be a second.
bado na yeah.
second sasa ni mtoto.
Can I see? If you are strong.
Kwani unaogopa?
Can I see too if you are honest too.
Is there something we are missing?
Niholdie hii hapa. In case nitoroke uko na hiyo. Niwekee password.
Mm.
Sikuangalia ni free tu.
Mm.
Si you are loyal
Yeah, mi niko loyal.
to one man ama to two men. Lazima niweke hizi vitu zako.
Niko loyal to my husband and my child.
Sana tu.
Mm.
Domi inakwanga loyal lakini tabia
Eish.
sasa tuiweke tuangalie.
Tabia is where we draw the line.
Any confession you have to make before I look at this phone in details?
Mi ai zi hakuna like hakuna anything, mi nakuanga tu
Babe, mbona unakaa una tense?
Not tense.
zi ni yeye anasema na tense.
Kwa sawa. Si hata mi naona nikiwa unataka kusweat.
Ananiwekelea. Ananiwekelea.
Delete messages mingi kama 72.
Nani mimi?
72.
Ah,
But ni hii ni Safaricom, sawa Safaricom mimi sina shida. Lazima niangalie kila kitu.
hiyo gift ulikuwa unapeana ni gani?
Kila kitu ikiwa safi.
Kitu gani kiwa safi?
But juu mkiwa safi hata si gift, hata mbuzi mkitaka ama 12K mjitreat.
Ukitupata wote tukiwa wasafi.
Ah.
Mbuzi full ama 12K. Ama muende kuwatch movie.
Bro, hiyo kitu ni legit ama unatupara?
Anytime, any moment.
Unatupara eh.
Unaona si nimekuachia simu. Si kama itakuja uende na iPhone. Hii ni pesa ngapi vile unaiona? Siwezi wapara na nikuache.
Sasa hata nikienda nayo
Si mimi nimeumia hata usiku ukienda utupe kwa maji si nimeumia.
unaweza fika huko useme nimeibiwa simu itrakiwe.
Ah, si ndio hii iko kamera nikasema aje na niko live.
Mhm.
Mbona? Mbona niweke tu watu wanuki nilima ngumi? Unajua kuko na sei ya kunilima ngumi. Juu mbona nikuweke kwa hii jua yote alafu nikupare tu hivi. Lakini acha kwanza niangalie hivyo. Because unaweza aibishwa na bibi yako na huko confident hapa. Mbona mko mbele ya syllabus?
Niko confident hapa.
Hey, hapa ndo kusema ukweli bana.
Acha tuone.
Hizo kama nataka kujua ni nani. Sikuwe kama najua mmoja kama ni nani.
Mama.
Na kuna ma boyfriends wengi hadi amewasahau.
Hakuna.
Hiyo mlikoliana nini? Napata tu I tried calling you yake. Ni nani?
Si ni a random friend tu.
Hivyo ndo mampango wa kando siku hizi huitwa random.
Mia lakini babe, sinajua mabeshte wako wote.
Si unamjua jina ndo hujui.
Mi sijui kama ah,
Nataka kukusaidia kama unalea mtoto wa jirani tujue mapema.
Eh.
Mi hakuna mabeshte wake sijui.
So, kwanza hizi za madem zenye anadelete ndio nataka kuona. Ndio anakusengenya. Unajua wasichana wanakuwa na na kutafuta bana upatikani baby girl. Si hata nitumie word horny. No results found. Did you come inside? No results found. Bring me P2. No results found. Gani? Squat. Mtoto wangu hapa na squat but no results found. Ni kazuri, anaenda church. Si niambie words unatumia.
Natumianga tu kwake.
DIC, I missed that DIC. Ah, no result found. Naona tu pesa sent to Dickson Mwenje. Gani? Threesome siku hizi imekuwa mingi Nairobi, no results found. Love. Love, naona love, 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 up, up, sent what, whichever, hiyo ni chacha. Kiss. Hiyo ni sitaki kusoma vitu zenu. Regret. Nani na regret kulala na nani? No results. Acha nikudedicatie hii.
Mbuzi nakuja na 2K.
Tuko saizi ni tuko almost kwa mbuzi, ni huyu ana determine
Ni 2 ama 12?
Ati sasa mi ndio determinant wa mbuzi.
alete yake. Yeye ndo determine, ni yeye akuaibisha akitaka,
Oh, lazima kae.
Lakini kaa cheat
si your one. Mimi si niko solo.
Oh.
cause definitely hata yeye anajua si I can't cheat.
Huwezi jua, hata yake ungejua.
Ile time tumekaa na yeye na definitely kama umepata yake ni safi.
Hey, alete yake, alete yake. Mtumishi ni mmoja, alete yake, alete yake.
Hey.
Oni hiyo shade, lete yake. Jamaa asifunge hiyo kamba hapo, si ndio? Hiyo kamba isifungwe hapo, ile lori inaweza kuja igonge, naita charge. Ibrahim, nataka kudelete hii.
Siwezi delete.
Unaona kwanza screen protector yenye ameweka yenye huwezi hata ona ni nini anachat.
Mi siwezi mi siwezi mcheat. Hata yeye anajua.
Ni nini hii unafichia mtu hii nyuma ya hii darkness.
Na hajaipata anything sensitive.
Hajaiangalia, ushaiangalia?
Siwezi mcheat.
Hmm?
Ushaiangalia.
Anashindanga na simu.
Labda yeye anafanya vitu zake. So, pia nikuwekee. Inaitwa antigen, unawekewa antigen na launch. Jua antigen.
Hiyo ni gani?
Mimi nararua messages zote kwa siku.
Hmm?
Ina distort hadi confuse hizo messages, hadi messages zinatoka tu. Hata mimi alinificha ndio huyu mimi. Haya, ngoja tu. One antigen itafanya nini side. Kama umechoka kubeba unanipatia tu na kusaidia. Hii ndio mic yangu na hii. Dunia ina mida, oh. Kila kitu kitabaki bado.
Naona hakuna kitu.
Wewe ndio watu wa kudelete kwanza, wewe umedelete 306 messages.
Hii.
Unasema mama anazionanga. Sa balance wale hata wewe na kushuku sana hata balance lazima tuangalie kama ni balance. Oh, hiyo ni MB. Jibambe saa. Upendi uko na beef na Safaricom?
Kwa nini?
Haupendi messages zake kabisa, zinakuja kama umezifinya delete.
Hizo ni za kuclear tu storage simu ikijam. Cause at times inaniambia ni clear.
M-Pesa labda unatumia wasichana hapa pesa. Naona hujatumia msichana recently, labda kitambo. Kama niangalie kitu.
Hmm?
Ah, ye. Huyu jamaa ni mjanja sana. Congratulations. Wewe ni mjanja kabisa. Wewe ni mjanja, lakini kuna wajanja walikutangulia Nairobi. Mami kuja tu hivi kidogo. Acha niibe bibi yako Women's Conference hapa. Ai, mkubwa. Hebu nisaidie hapa. Hey, nikuweke light. We, unaishi na Osama bin Laden bwana. Light yake sijui iko wapi.
Tuitafute kwanza. Unajua hii theme ni dark, hata huwezi ona simu. Nisaidie tu kusoma hapa. Hii kitu imesaviwa aje?
Airtel.
Airtel ina chatingi na watu.
Airtel si ni watu wa Airtel.
Hii ona 4th April ati akilala si utakam na watch tu, ati ni sawa, kwani ulishamaliza kuonyesha ati ya imebaki kidogo kidogo, si ni Airtel ya memo tena, wacha kesho, leo tuvumilie tu, hata wiki haijafika, ati ni sawa.
Nani huyo? Eh?
I was just horny. Ati good night leo 7th April ati uniweke 200 nichukue P2 nikirudi, ati sawa, ukiamuka itakuwa ati sawa.
Oh. Wa.
19th April, please call me, calls, calls, calls. 27th April, kuja bedroom, calls. 6th May ati Emali kuuliza swali ama amejua uko na simu, akasema zi mbona tilenga tu
Wa.
na Airtel. Huyu ni nani? Kituoni Airtel. Ema ni nani?
Ima ni mimi.
So ni mtu anakujua.
Eh, hebu nione ati umesema mi hataki.
Hebu tuangalie. Hii akilala si utakaa mna watch tu. Ati ni sawa, ni mtu mko na mfanyikazi.
Tangu ndo tunaishi na yeye.
Si ndio hiyo basi.
Ati
Akilala si utakaa mna watch tu, ati ni sawa.
hadi anajua akinyesha.
Kwani ulishamaliza? Tia imebaki kidogo, ati ama na watch kesho. Leo tuvumilie tu, hata wiki haijafika, ati ni sawa. Alvo. Hey, ni sawa Alvo.
Guy,
I was just horny.
guy, ni yeye.
Alvo ni yeye. Ati good night leo. Tutaniwekea 200 nichukue
Wa,
So, lakini syllabus unakimbiza sana bana.
ulibaia sis simu?
Acha nione.
Kwani ushabaia sis simu, sis yangu?
Sasa unasema mambo ya hata sioni kitu.
Si ulibaia simu.
Bro, sasa hizi ndio gani?
Ati una, hebu angalia, hebu angalia.
Ah,
Ulibaia sis yangu simu?
Sasa wacha nione.
Uone nini na ni simu yako wewe?
Sasa
simu si ni yako. Ama uijui.
Mpaka umemsave Airtel. Kwani hujui jina sister yangu siku hizi?
babe, so wacha ni explain.
Una explain aje?
So relax.
Unambaia simu.
Sasa bro, hizi ndio gani? Si ulisema ni advice na nini tuende.
Si nimeangalia yako.
Unajua kai mi aki
Mimi nimeangalia tu vitu zenu vile ziko.
Babe, acha ni explain. Si ukuje usikie.
usinikaribie, usinikaribie.
Si usikie.
Aki nakwambia tunahangaika. Sister huyo ndiye ananifuata na ndio tuko like literally mi hata sijui kai.
Babe, let me explain. So acha ni
Nyamaza, nyamaza.
Unaishi na nyinyi?
Sister yangu ndiye ako form 2, alitoka nyumbani.
Mm. Mm.
So mi na like kwanza huko nyumbani sister yangu ni kichwa ngumu, hatakikani huko. Mimi nikamleta Nairobi nikijua huku ndio at least anaweza change. Juu at least tunakaa tunaweza bond vizuri mpaka nimemtafutia shule na huyo anajua vile sister yangu, huyo anajua sister yangu vile anasumbua.
Ndio. Mm.
babe, acha ni explain.
We,
Sasa wacha hadi niongee. Sasa hutaki hata niongee.
unataka kuongea nini?
Bro, si ulisema hii tu ni advice alafu tuende.
Kitu ni ani
Advice ya
Hii ndio ilikuwa nia yako, hii
explain.
nini ka una cheat?
ndio ilikuwa plan yako.
Advice ya nini ka una cheat? Unalala aje na sister yangu shwali?
Acha ni
Sister yangu of all the people.
Kwani mtu wa form 2? Kwani underage?
Mtu 40, unajua unafaa kushikwa hata wewe. Sister yangu.
usianze hizo babe. Sasa unataka kitu kidogo hivi haribu.
Yaani anaharibu nyumbani, anakuja kuharibu hadi kwa sasa. Nani aliuliza? Nani alianzia mwingine hata?
So relax ni explain. Sasa hata unipei niongee.
Mnangoja nilale, mnaanza issue zenyu, si ndio?
Babe, hiyo ilikuwa kitu ya one time.
Mi one time nini? One time. One time nini?
Ni sawa, I admit, nakubali, but ilikuwa one time. It wasn't intentional.
Kai, unajua hadi kai, babangu mwenyewe ndio huyo ameshikwa.
Mm.
Ameshikwa kwa prison.
Mm.
Mi nang'ang'ana huku, mamangu ana like literally anything, naenda salon, narudi jioni, nakuja hata
Babe, acha ni explain. Sasa si usikie. Sasa shida yako hutaki kusikia.
wewe kwa nyumba yenye tuko na mpaka mtoto mnafanyanga hizi vitu hadi mtoto akiwa kwa nyumba.
Sasa hizi ndio gani? Babe, this was just one time. Sawa. And I regret it. Sawa. Si ati ilikuwa intentional.
Mi hakuna kitu unaweza niambia saa hizi, na vile tunaongea hapa, mi nikijua heaven on earth ni wewe.
Sawa. Babe, sasa lazima utu expose.
Ni, sasa na tuonge nini?
Si ni kitu tunaweza enda tuongee kwa nyumba. Look, tuliagree aje. If we have an issue we talk.
Unajua msichana hata mwenyewe ni kama ajielewangi.
By the hajielewi. Nimekuja kujua wewe na yeye akili zenyu zinatoshana.
Sasa hadi unanitusi, imefika mahali unanitusi. Sasa imefika hadi mahali unanitusi.
Hata kama ni wewe,
Sisi Silie.
hata kama ni wewe, usinishike. Aki usinishike please.
Sasa wache ni explain. Shida yako utakangi kunisikiza hadi.
Usinishike. Sitaki kukusikiza aje na mtoto.
Is there a time you ever listen to me?
Kwani walai mi sijaichoka hivi by the.
Kuna time unanisikizanga kweli? Whenever I want to talk.
Sijaichoka hivi.
Hii bro hujafanya fiti.
Mi sijaichoka hivi.
Mwanaume afanyangi hivyo.
Mimi by the kuanzia leo mimi na wewe mimi utafute, unaona sistangu hiyo shule silipi, utamlipia.
Acha ni explain babe. Sasa usikie.
By the utamlipia shule. Utamlipia shule, utafanya everything kumuhusu. Ile design tunang'ang'ana kwa nyumba na wewe. Bado unaweza lala na sistangu.
Babe, acha ni explain.
Sasa eti juu nimezaa, umeona sistangu sasa ndio una na sistangu plus mimi.
Look, since tuanze kuongea umeshinda ukiongea utaki ni explain kitu. Sasa usikie.
Wacha
Hii ni kitu tunaweza solve kwa nyumba.
wewe na sistangu, waki niache. Wewe na sistangu mkae muoane, aki moyo niache.
Hmm? Acha hizo. Sasa bro, hizi ndio gani?
Sasa niliangalia tu yake na we mwenyewe ulitaka pia niangalie yake.
Si ulisema unatu advice sisi tuende. Is this what you do, going destroying marriages? Sasa kitu ya miaka 4 imeenda hivyo, surely kuna mtu yako involved.
Ningepata yake si ungekubali. Enda mbonge tu. Enda ubeg.
Hujafanya fiti, mwanaume afanyangi hata kaa ni wewe ungechorea.
Enda ubeg.
Hiyo si poa like.
Unajua sasa mimi nakuanga very neutral.
Ah, umekosea.
Enda umbeg tu. Si ambeg tu mkubwa ama si tufanye nini na yeye ndiye amedishiana, si hata tuko dry spell. Niongee hiyo kitu.